Hello, kama kuna jambo moja ambalo kwamba linaumiza watu kichwa, basi ni swala zima la kitambulisho. NIDA chini ya serikali imepewa mamlaka na jukumu juu ya swala hili. Na leo tutatizama ni nini kadi ya NIDA ama kitambulisho cha taifa, aina tofauti za kadi ya NIDA au kitambulisho cha taifa, utaratibu mzima wa kupata kadi ya NIDA au kitambulisho cha taifa, taarifa zinazotakikana katika maombi ya kitambulisho hiki, na mwisho gharama husika za kitambulisho cha NIDA ama taifa. Kabla ya mazungumzo zaidi, naomba like na subscribe channel hii. Ni nini kadi ya NIDA ama kitambulisho cha taifa? Kadi hii hutolewa na Mamlaka ya Vitambulisho Tanzania, yaani NIDA. Kwa kifupi, kadi hii ni utambulisho rasmi kwa majina na picha. Utambulisho huu ni wa kisheria na unakubalika na vyombo vyote nchini. Pia ni uthibitisho wa utaifa au Tanzania, yani kwa maana ya wewe ni Mtanzania au la. Na mwisho ni lazima kuwa na kitambulisho kama sharti la serikali juu ya wananchi wote. Aina za kadi ya NIDA au kitambulisho cha taifa. Awali ni kitambulisho cha raia, yani Mtanzania kama inavyoonekana pembeni. Ikisha kuna kitambulisho cha mgeni mkaazi, yani mtu ambaye kwamba si Mtanzania na anaishi au kushuhudika nchini. Na mwisho ni kitambulisho cha mkimbizi. Pia tutatizama taarifa ama documents zinazotakikana katika kila moja ya kadi hizi. Utaratibu wa kupata kadi ya NIDA au kitambulisho cha taifa. Awali unatakikana kujaza fomu. Hii inapatikana katika ofisi ama vituo vya NIDA. Ikisha kuweka alama za vidole katika mashine. Baada ya hapo, hatua inayofuatia ni kupigwa picha. Katika picha, epuka kuvaa nguo zenye kung'aa sana. Baada ya picha, utatia sign katika mashine. Hakikisha unabeba taarifa ama documents halisi wakati wa maombi, maana mara nyingine huenda wakataka kutizama. Baada ya hayo, NIDA hufanya uhakiki wa taarifa ambazo kwamba umezitoa ili kutoa kadi husika. Sasa kitambulisho huchelewa kidogo na huchukua takriban wiki 2. Lakini nambari ya kitambulisho hutoka haraka zaidi. Na hivyo unaweza kupata soft copy ya kitambulisho chako kwenye mtandao kabla hata ya kadi kutoka. Na taratibu hizi tutaonesha kwenye video zijazo. Taarifa zinazotakikana katika maombi ya kitambulisho cha taifa ama NIDA. Sasa katika maombi ya kitambulisho cha Mtanzania lazima kuwasilisha taarifa zifuatazo: cheti cha kuzaliwa cha muomba kadi husika, cheti cha elimu ya msingi, pasipoti ama hati ya kusafiria, na hii ni kwa wale wenye nazo, kama hauna si lazima. Cheti cha elimu ya sekondari kwa wale ambao kwamba wamebahatika kufika huko. Driving license ama leseni ya udereva, hii pia kama huna si lazima. Kadi ya bima ya afya kama umebahatika kuwa nayo. Kadi ya hifadhi ya mfuko wa jamii, hii ni mahsusi kwa watu waliokuwa kwenye sekta rasmi. Kadi ya mpiga kura. Kitambulisho cha mkazi cha Zanzibar. Barua ya utambulisho kutoka kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Mara nyingine jamaa wa NIDA huomba cheti cha kuzaliwa cha bibi na babu ili kujiridhisha. Sasa kama huna, unaweza kuandikisha kiapo kwa mwanasheria ama mahakama. Sasa tukitizama kitambulisho cha mgeni mkaazi, taarifa zinazotakikana ni pasipoti ya mgeni husika, yani mtu wa nchi tofauti, kibali cha kukaa na kuendesha shughuli tofauti tofauti Tanzania, yani resident permit au work permit. Ama kwa kitambulisho cha mkimbizi, hati ya ukimbizi ndo taarifa pekee inayotakikana ili kuthibitisha mkimbizi husika. Gharama za kitambulisho cha taifa ama NIDA. Kitambulisho hiki ni bure kabisa na usikubali kulipa fedha yoyote ile. Epuka kutoa bakshishi kwa ajili ya kupata kitambulisho au rushwa kwa mtu yoyote yule, maana hii ni haki yako na usikubali kushikwa masikio. Shukran sana kwa kutizama.